Tunataka tuwe tunajifunza Chichewa
Tikufuna tizipanga training anthu ena kuti aziwe
kwa sababu tunatumika muda mrefu sana na Amosi.
Chifukwa amatumika ndi Amosi.
Inafika wakati mmoja Amosi labda hatapatikana wala anaenda kwa mambo mengine,
Nthawi zina imapezeka kuti Amosi kulibe.
Kumbe tuwe tunajifunza na tunatrain wengine.
Ndi zomwezo.
Basi kwa hiyo labda kuna vimoja vinaweza mshinda kusema, usicheke huko.
Ngakhale pali zina ndi zina zimene sitikwanisa, usaseke.
Amena.
Amen.
Amena. Basi kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu
Ndikumuthokoza Ambuye
kwa vile ametulinda sote
chifukwa dalitsa tonse
na anaendelea kuwa pamoja nasi.
Ndi kupitiriza kukhala pamodzi ndi ife.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ambuye adalitsike.
Leo tutasikia maneno ya Mungu,
Lero timva mawu a Mulungu.
Na katika maneno ya Mungu tuna ushuhuda mchache tutaongea mle ndani.
Mu mawu a Mulungu muli uthenga wofunika.
Tuna ushuhuda tutaongea mle
Uthenga umene tiyankhula lero
na ujumbe pia tutaongea mule
uthenga so tiyankhula momwemo
na neno la Mungu tutaongea pale.
Ndi mawu a Mulungu tiyankhula.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa wale wenye hawanijui, naitwa kwa jina Mambe Ruhembuza.
Kwa amene sakumudziwa ndi Mambe Ruhembuza.
Basi kwa hiyo
Momwemo
ninashukuru Mungu kwa uwezo na uchungaji mkubwa ametuwezesha
akuthokoza Ambuye pa chisomo chachikulu chimene atipasa
kuonekana asubuhi ya leo sote tukiwa hai.
Kupezeka masana uno tili.
Vile vile ninasema asante kwa watumishi ambao wametupatia hii programu. Mungu awabariki sana.
Momwemo tikuthokoza kwa atumiki onse amene apereka chisomochi kuti tipereke mawu a Mulungu.
Vile vile nasema asante kwa watu wote wa baba na wa mama na vijana na wasichana hata watoto.
Momwemo tikuthokoza azibambo, azimayi ndi ana nonse mukhale olandiridwa.
Mubarikiwe sana. Mubarikiwe.
Mudalitsike.
Basi acha tuanze kuongea maneno.
Tiyamba kuyankhula mawu a Mulungu.
Ninaanza na ushuhuda kidogo.
Ayamba ndi uthenga.
Kama vile nimesema, naitwa
Momwemo ngati ayankhula ndi Mambe Ruhembuza.
Ilifika siku moja mimi nimesikia watu wanahubiri kwenye mtandao
Inafika tsiku limodzi anamva anthu akulalikira pa media.
na nikaona hata mtu mmoja akahubiri live, tuko pamoja naye.
Anaona mtumiki mmodzi akulalika live ali pamodzi ndi iyeyo.
Yuko na hubiri kuhusu kubatizwa kwa jina la Yesu
Akulalika kulingana ndi ubatizo wa Ambuye Yesu Khristu.
wa Yesu Kristo. Sasa walikuwa wanahubiri, wale wanafundisha na wamoja wanatoa ushuhuda,
Choncho amalalikira ena macho amapereka maumboni.
na walikuwa wanapeleka ushuhuda sema kwamba Mungu amenipeleka sehemu ya mbingu na sehemu ya kuzimu.
Umboni umene umaperekedwa pamenepo akuti Ambuye anamutenga pena pake.
Na kama Mungu amenipeleka huko,
Ngati Ambuye anamutenga kumeneko,
eti Mungu amenionyesha ya kwamba watu kwenye lango, swali la kwanza wanaulizwa,
akuti anthu pachiseko amafunsidwa funso limodzi.
"Umemwamini Yesu Kristo?"
Mukhulupirira Yesu Khristu?
Mtu anasema ndio.
Munthu amayankha eya.
Swali la pili anauliza,
Funso lachiwiri amafunsa,
"Ulibatizwa katika jina la Yesu Kristo?"
Unabatizika mu dzina la Yesu Khristu?
Mtu anasema hapana, mimi nimebatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Munthu amayankha ayi, ine ndinabatizidwa mu mzimu wa Mwana ndi wa Yesu Khristu.
Mtu aliposema jina hilo,
Munthu anayankhula momwemo,
moja kwa moja ana malaika wa shetani anapita, anachukua, anapeleka sehemu ya kuzimu.
Pomwepo angelo a Satana anadusa kukamutenga ku gehena.
Asema mtu yeyote yule ambaye hakubatizwa katika jina la Yesu Kristo, ina maana amemkana Yesu Kristo.
Akuti munthu amene sanabatizike mu dzina la Yesu Khristu pomwepo akukana Yesu Khristu.
Na Yesu Kristo amesema ya kwamba mimi ndime njia ya kweli na uzima wa milele.
Yesu Khristu ananena kuti iyeyo ndi njira ya kumwamba.
Hakuna mtu ajaye kwa Baba.
Wewe umemkana Yesu na Yesu ndiye njia.
Choncho iweyo kumukana Yesu ndi Yesu ndi
Ikafika siku moja na nyumba,
Inafika tsiku ndili ndi masiteni nyumba,
nikasema hivi, kama tutaenda mmoto,
ndinanena ngati tipita mu moto,
itakuwa ni Yesu Kristo ndio ametukosesha twende katika moto,
ikala ndi Yesu amene watipanga kuti tipite moto,
kwa sababu alisema ya kwamba enendeni ulimwenguni
chifukwa ananena pitani ku dziko lonse
mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu,
mukapange anthu kukhala a followers anga,
kisha mwabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ndipo muwabatize mu dzina la Yesu ndi la Mwana. Amen.
Ina maana tukienda moto ni Yesu ndio atatubeba moto.
Ngakhale tipita umoto, ikhala ndi Yesu amene atipereka.
Nikasema kabisa mimi siwezi batizwa kwa jina la Yesu.
Ndinanena sindingabatizike mu dzina la Yesu.
Inatosha, inatosha.
Choncho choncho.
Basi nikabaki hivyo.
Anakhala momwemo.
Ikafika siku moja natulia kwa nyumba,
Inafika siku limodzi ali chete pakomo,
nikaona mjumbe anafika kwangu kunyumba,
utenga unabwera,
anasema, baba, tumwa hapa kwako,
abambo andituma kunyumba pano,
na kama nimetumwa hapa kwako,
ngakhale ndatumidwa apapa,
Mungu ameniambia kwamba nije nikwambie
Ambuye wandituma kuti ndikuwuze,
uende mkanisa, kila kundi lote ndani ya kanisa
pita pa mpingo uliwonse, pa magrupu aliwonse,
uliombe msamaha.
upemphe.
Nikasema kila kundi?
Grupu iliyonse?
Akasema ndiyo, kila kundi yoyote ile ndani ya kanisa kuombe msamaha.
Ananena eya, grupu iliyonse mu mpingo upepese.
Nikasema okay, sawa.
Ananena eya.
Akanipatia na vesi, wamenipatia vesi hii na hii na hii,
Anamupasa utenga,
na wameniambia wewe ni mchungaji, utasoma huko utajua inasema nini.
anamuwuza iyeyo ndi abusa, aziwa likutanthauza chani.
Basi hiyo hatua ikapita,
Basi tsiku limenelo linapita.
nikafanya hatua, nikakuja nikaona waimbaji,
Anafika anaona opemphera,
kundi tatu zote za waimbaji nikaziona,
kundi lililonse analifikira,
nikaziomba msamaha.
anapepesa.
Nikaingia ndani ya kundi la baraza nikaliomba msamaha.
Analowa mbodi komanso anapepesa kumeneko.
Hiyo hatua ikapita hivyo, hiyo hatua ikapita.
Chitengo chimenecho chinadusa.
Basi nikatulia hapo.
Basi anakhala chete.
Ilipofika kama siku ngapi,
Inadusa masiku angapo,
nimelala usiku.
akugona usiku.
Wakati nilipokuwa nimelala,
Pamene akugona usiku,
nikaona mtu mtengeneze.
Anao
Wakati sasa nilipokuwa mimi nimelala,
nthawi imene anali akugona,
nikaona mtu amekuja
anaona munthu akubwera,
anashika mpanga,
ali ndi chikwanje,
akanikata kichwa yote mpaka kichwa chote akaipasula vipande vipande.
Anamudula mutu wonse magawo magawo.
Sasa wakati alikuwa anapasula kichwa upande upande,
Mumawu amenewo anayankhula Ambuye Mulungu.
Nikasema sitakufa, hata unikate sitakufa.
Koma umandidula koma sindimwalira.
Akamaliza kunikata kichwa chote, akapasua upande upande.
Anamaliza kudula mutu uja magawo.
Kisha kupasula ile kichwa upande upande,
Pamene amadula magawo magawo aja,
nikaona tena ile mwili yangu, ile nafsi yangu, nikaona tena wanaileta, wakaingiza tena mwa kile kikava tena.
anaonanso mutu wake ukhala ngati ukubwerera.
Kisha pale pale nikaona tena nishakuwa mzima.
Amen.
Nikaona nishakuwa mzima.
Anaona akala wa moyo.
Kisha nikachukua ile mpanga ule mtu alikuwa ananikatakata.
Pomwepo anatenga chikwanje chija.
Kisha sasa mimi nikaanza kukatakata kwenye miguu. Pale pale alikuwa ananilalisha, nikaanza kata miguu yake yote.
Anayamba kudula miyendo yake ija iye.
Vile nikata miguu yake yote,
Anadula miyendo yake ija yonse.
akaanza lalamika sana.
Anayamba kukuwa.
Akaanza kulia sana.
Anayamba kulira.
Akasema ya kwamba uko unanikata. Nikasema wewe ndio ulinianza.
Ananena ukundidula miyendo.
Acha na mimi nikukate sasa usikie.
Anamuwuza iweyo umandidula inenso ndikuchita zimenezo.
Nikamaliza kukata miguu yote.
Anadula miyendo yonse.
Kisha hiyo kipindi cha kukata miguu,
Gawo limenelo linadusa lodula miyendo.
nikaona nasimama pale.
Anaona ayimirira pamenepo.
Niliposimama pale,
Adayimirira
pale pale nikaona mtu anakuja.
pomwepo anaona munthu akubwera.
Wakati huo mtu alipokuja alikuwa ni mwanaume kabisa pembeni yangu.
Pamene munthu amabwera, anabwera anasendera pafupi ndi iyeyo.
Akasema, "Mambe, unataka kufa.
Anati, Mambe umafuna kumwalira.
Unaona unataka kufa?"
Unaziwa kuti umafuna kumwalira?
Nikasema ndio, nataka kufa kabisa.
Anayankha ati eya.
Akaniambia,
Anati,
"Ungekufa leo,
Ukadamwalira lero,
lakini hautaona mbingu."
koma sukadaona kumwamba.
Mbingu hazitafunguka kwa